Mtoto wa nne na wa mwisho.
Na wenzako wote nao ni wachezaji mpira?
Hapana, dada yangu ni mwalimu, kaka zangu ni wakulima, mimi ndo mchezaji mpira.
Na wanapokuona sasa angalau kwenye kupitia television mbalimbali, nini ambacho wanakupa?
Wananipa mawazo mengi kwa sababu huu ni mpira tunacheza, nguvu zinaisha, wananipa vitu vya kufanya vingi, wananipa sapoti kubwa ambayo pia nawashukuru. Mpaka leo hii unaona niko hapa, sapoti yao pia ni kubwa sana. Na wao pia wanafurahi kile ninachokifanya, hata akitembea mtaani ndugu yake, kakake mtu fulani, dada yake mtu fulani, kidogo na wenyewe wana, lakini kikubwa wanashauri vitu vizuri kutoka kwao.
Na msimu wa 13 kama nilivyozungumza, 13 kama sikosei, mwenendo mzima wa ligi hii ya Tanzania unauzungumzaje au unauonaje?
Ligi inabadilika toka nilivyoingia mimi mpaka sasa hizi, ukiangalia kuna mabadiliko makubwa mpaka unakuja kushika nafasi ya 5 ya 6 kwenye ligi bora Afrika, ni mabadiliko makubwa sana. Hata ukiangalia vilabu vyetu vya Simba, Yanga, Azam, Singida, wanachokifanya pia ni kikubwa, kwa sababu ilikuwa tuseme zamani ilikuwa kama historia, lakini sasa hizi kwetu ni kawaida. Kwa hiyo unakuja kuangalia ni hatua kubwa sana ambayo tumepiga katika mpira wetu wa ligi kuu na kwa kimataifa.
Mchezaji gani ambaye anakuvutia kwenye ligi hii?
Kuna mzee mmoja anampenda nani? Chama.
Kwa nini Chama? Kwa sababu mmefanana angalau kidogo, au kwa nini Chama?
Sio kufanana. Ana akili sana mpira. Nimekaa naye, nimemuona, ana akili sana mpira. Yaani hata mtu ukisema useme nini useme, lakini hapana, ana akili sana mpira.
Mnapokuwa pamoja au mlipokuwa pamoja, anakushauri nini hasa labda baada ya mpira, nje ya mpira?
Kwenye mpira tunashauriana lazima tupambane, kwa sababu unapokuwepo pale kwenye timu lazima mshauriane kupambania timu. Pia lazima ushauriwe pambana nje yako wewe kama wewe, onyesha uwezo wako. Nje ya maisha unajua sio kila mtu anapenda kuweka mambo yake private, kuweka hadharani, lakini wengine wanapenda kuweka private. Kwa hiyo nje ya maisha ni kila mtu anaishi na maisha yake. Lakini tukikutana kwenye kazi tunashauriana vizuri, bwana tufanye hivi, tufanye hivi, fanya hivi.
Unadhani hili linalosema kwamba ligi ya Tanzania ni ligi ya 4 au ya 5 Tanzania, kipi ambacho kinawafanya ninyi mjisikie kwamba mnacheza katika ligi hiyo?
Naweza nikasema pia ujio wa wageni wenyewe pia umeongeza chachu kwetu. Ujio wa wageni umeongeza chachu kwetu wachezaji, na pia sisi tunajifunza kupitia humo humo ambapo inapofanya timu vizuri, na mimi nikienda kwenye timu kubwa labda nimemkuta mchezaji mgeni, inabidi na mimi nijifunze yule anafanya hivi, madhaifu yake ni haya, ili ninapopata nafasi nipate kuitumia. Kwa hiyo naweza nikasema ni kwa sababu wageni wamekuja wameongeza chachu tofauti na mwanzo. Wameongeza chachu kubwa sana ambayo tunafanya tunanufaika pia wachezaji wa Tanzania, na sio kwamba kila anayekuja mgeni pia ana uwezo mkubwa sana kuzidi sisi wachezaji wa Tanzania. Hapana, ni wachache. Wapo wenye uwezo mkubwa na wapo ambao uwezo wao sio mkubwa kwamba watatuzidi sisi, lakini kikubwa ni kwamba ujio wao umefanya sisi tuzidi kufanya vizuri kwa sisi wazao.
Mnakuja Babati kama sehemu ambayo mtamalizia ligi hapa. Ujio wa timu ya Mbeya City kuwepo Babati, wewe mwenyewe umeupokeaje nje na nyumbani?
Kwa sababu imetokea huwezi kuzuia. Imetokea huwezi kuzuia. Sisi tumepokea vizuri kwa sababu ukishafika sehemu unakuwa kama nyumbani na wenyeji wamekupokea vizuri, inamaanisha hakuna tatizo lolote. Sisi tumepokea vizuri. Nafikiri kikubwa ilikuwa ni sisi kufanya vizuri zaidi ili wanababati wenyewe wafurahi kuona timu imekuja kucheza kwao. Kwa sababu mpaka timu inatoka Mbeya na kuja hapa inamaanisha anaona kuna kitu kizuri kipo. Kwa nafikiri sisi kwetu tunasema tuko mbaya sana, tumetoka nyumbani ambako ndio muhimu zaidi, lakini tumekuja huku, lakini tunaweza tukasema hapa pia ni muhimu zaidi kwetu.
Nini ambacho nakitaka kutoka kwa mashabiki?
Mimi nachoomba kwa mashabiki naomba wasikate tamaa, hii ndio timu yao, kwa sababu hakuna Mbeya City nyingine, hakuna kitu kingine, lakini hii ndio timu yao, na timu hii hii itafanya vizuri na itabaki ligi kuu, wala sio na wasiwasi, ila kikubwa tu wawe na support kubwa kwenye timu yao.
Nini kinakwamisha? Mlianza vizuri sana Ligi kuu katika mechi za awali, kwa maana mzunguko wa kwanza mpaka mkafikia mzunguko huu wa pili, mmekuwa mkisuasua. Tunaona kwamba timu za serikali kwa mfano Mbeya City, KMC, washika kodi wale, Prisons haziendi kama malengo mliokusudia. Tatizo kuwa nini?
Mimi nafikiri huwa inatokea katika mchezo. Unajua unapocheza mpira kuna wakati utaenda vizuri sana, kuna wakati unaweza kucheza mechi ukapata nafasi nyingi za kutumia ukashindwa kutumia, lakini mtu mwingine haja kufunga. Nafikiri ni makosa madogo madogo ambayo tumefanya katika mechi hizi ambazo tumepoteza, na hilo swala mwalimu analifanyia kazi. Kwa nafikiri mpaka tunaenda kumaliza ligi, nafikiri itakuwa tuko salama, kwa sababu muda unapozidi kwenda tunajua kipi inatakiwa tukiweke pembeni, kipi tukiweke vizuri kwa ajili ya kupata matokeo mechi zinazokuja.
Ya, sisi sasa hivi ni wana Babati, wana Manyara, kwa hiyo msio na shaka. Kwanza niwape pole kwa mechi ya jana. Nafikiri ni matokeo ambayo sote hatukutarajia, lakini kikubwa mtupokee, na mimi naamini tutawapa burudani nzuri tu hapa na mtalizika. Haya ni mapito tu, yatapita na tutakaa sawa tukishirikiana na watu wa Manyara na kwa nguvu yenu na kwa mji wenu, mkitupokea vizuri kama mlivyotupokea, mimi naamini mechi ijayo nafikiri matunda tutaanza kula mazuri hapa. Wachezaji wengi wazuri sasa hivi wanakuja kwetu hapa kwenye ligi yetu. Kwa hiyo unapokuja wachezaji wazuri na bora, na ligi nayo lazima iwe bora.
Hatimaye mwaka 2025 umepita na sasa ni mwaka 2026. Na mwaka huu sisi Azmorain Hotel and Garden hapa mjini Babati mkoani Manyara tunaendelea kukuhakikishia kukupa wewe mteja wetu huduma za malazi, chakula bora, vinywaji mbalimbali, nyama choma pamoja na ukumbi wa sherehe. Karibuni sana. Azmorain Hotel, celebrate life's harmony in style.
Kwa mawasiliano nasi tupigie kupitia nambari ya simu 0628 008 008. Asmorain Hotel, sherekea maisha ya ubunifu na mitindo. Karibuni sana.